Mluya, Mkamba, Mkisii, Mjaluo akiongea anafutwa kazi. Wanaweka Mkalenjin. Hapa kwa maidi Wakalenjin wamejaa hapa. Wakalenjin wamejaa kwa ofisi. Ukienda hapa Buruburu Wakalenjin. Ukienda hapa Matopeni Wakalenjin. Idara yoyote inahusika na pesa, Ruto hataki kuweka kabila ingine. But Ruto, I want to tell you, nataka nikuashue. Coming 2027, believe me, upende usipende, utume Hariri, usitume Hariri, utume sijui Noordin Haji, usitume Noordin Haji, pack and go home. Nikimalizia, Mr. Speaker, for big respect, nikimalizia, mimi nataka niseme nyinyi wa Kenya, katiba yetu inaruhusu watu kujieleza. Saa hii Mr. Speaker, venye tunaongea, wanafata Babu Owino bamba tu bamba. Wamewacha Waluke mwenye aliiba 300 billion. Wameacha Anne Waiguru mwenye aliiba. Pia Ruto mwenyewe amejisahau, alikula 700 billion. Kuna mtu mwingine akaapa Kaboko, huyu Kaboko. Hii bunge ndio kusema ukweli. Kama parliament imeshindwa kuwakilisha wananchi, hata kama wewe uko kwa serikali, ukileta mchezo wewe utatoka hapa mbio. Sikudanganyi. Sisi kama Wakenya tunapitia maisha ngumu, na Babu Owino hata hajaiba 10 bob. Mkitaka kufuata Babu Owino, mshike Mudavadi alikula embassy ya Wetangula alikula embassy ya Kenya. Mudavadi aliuza makaburi hapa. Kalonzo wewe unajua. Mudavadi mpaka anauza shamba ya marehemu kuzikwa. Anauza. Huyo si Mluya. Sisi Waluya tunaogopa maiti. Kama Mudavadi anaweza uza shamba ya maiti, huyo sio Mluya. Tunasema hivi, tafadhali Mr. Speaker, go and tell Ruto kama anataka corruption, yeye mwenyewe aanze na yeye ajipeleke ndani. 700 billion alikula. Na sisi kama samaki ndogo akitushika, mimi hata sasa nikuuliwa, unaona speaker, nikiuliwa mimi nitajua Ruto ndiye ameniua. Nikizikwa na mnyonga State House.